Creation. Alafu boma inakuwa kitu gani? Utakoma kulinga. Haleluya. Ila ukisema asante Mungu, maana boma hili Mungu umenileta ili kusudi niwe mfunguzi, niwe namna moja ama nyingine, ghafla inaumbika. Halo, halo, halo. Hebu fungua Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, kwamba maneno yako ndiyo yanayofanya uumbaji wa kila ulichonacho. Kiatu ulichovaa, kiatu. Halo. Au umevaa kiatu sio? Jamani, wangapi wamevaa jamani viatu mahali hapa? Unajua una pea zaidi ya mbili pale nyumbani, lakini ulichovaa ndio umekiumba kukivaa toka jana. Haleluya. Najua una magauni mengi mazuri, lakini ulichokivaa ndio umekiumba wewe kwa moyo wako, ukakivaa ukakileta mahali hapa. Bwana apewe sifa. Nikasema jana usiku nitavaa pete, sivagi. Lakini asubuhi nikaamka nikavaa pete. Bwana apewe sifa. Niliumba jana. Mimi huwa hivi sipendi sana. Amina. Manake siwezi kuja kukata mfuko kwa sababu ya masuala sijui kuvaa pete siwezi. Nikivaa sasa hivi nikichomoa hapo naweka pale. Kwani ndio ndoa hiyo? Binadamu. Bwana apewe sifa. Udanganyifu tu haupati uvumaa. Haleluya. Sasa unakula ugali vua, sasa unafua vua, sasa unafanya kazi nyingine fanyaje? Weka hapo. Bwana apewe sifa. Wewe ng'ang'ana mpaka mfupa ufike mahali ukatike mfupa. Amen. Mungu apewe sifa. Haya ambayo nimeyavaa leo nimeyaumba mimi. Amina. Nimeyaumba. Hicho kichwa hicho. Wepeleka hivi, peleka hivi, peleka hivi, peleka hivyo. Wewe ndio umeumba. Umeataka. Si ndio jamani? Leo lazima nifunike kichwa ili peleka asubuhi jamani, asubuhi pela hivi. Unaweka jinsi unavyotaka wewe. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo ilivyo. Ibada leo umekuja umeunda jana. Ukisema kwa ulimi ya kwamba nitakwenda kanisani, lazima inaumbika, alafu naenda kanisani. Ukisema kesho siendi, mwili unaganda, usingizi unakuja, sababu nyingi zinatokea. Kwa nini? Ni uumbaji uliouumba. Lakini ukiumba naenda ibadani, hata inyeshe mvua nitaenda tu, maana yake umeumba. Soma hapo 1:14, soma kwa sauti.
Nasema, naye neno alifanyika mwili, alifanyika mwili,
Naye neno, neno, huo mstari, neno akavaa mwili,
akakaa kwetu,
lakini huyo mwili akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
lakini tukaona namna ya muonekano wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye, wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
Utukufu wa nini? Wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli. Haleluya. Soma tena mstari 10 unaofuata.
Yohana alimshuhudia,
Yohana alishuhudia kwa sauti yake akasema,
akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
ndio, ndio. Mpaka Bwana pesa jamani. Akasema naye neno alifanyika nini? Maana yake kile ambacho Mungu alikisema akatokea Yesu katika mwili. Na huyo mwenye mwili akakaa kwetu huyo Yesu. Before akuwepo, ila Mungu aliposema ikaumbika akawepo. Haleluya. Sasa nikwambie kwamba Mungu anakuwepo kwa ule aliyemuunda kwa kinywa chake.
Mungu yuko hapa. Ukisema Mungu yuko hapa, kiukweli anakuwepo. Barikiwa. Ukisema Mungu yuko hapa, kiuhalisi anakuwepo. Kama ukiona kwa kinywa chako, huyo Mungu anakuwepo, anafanya. Haleluya. Lakini kama ukiona vibaya, matokeo yake kile ambacho umekiunda vibaya kinakuwa creative. Haleluya. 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 Ukisema ya kwamba mimi ndoa siwezi. Hello. Fanya haraka mama. Mimi ndoa siwezi. Ukisema ndoa siwezi, inaumbika. Utaanza kuona makasoro. Haleluya. Utaanza kuona maisha hayako shwari. Utaanza kuona hali ni tete. Ila ukisema mimi naweza ndoa, haleluya, utaanza kuona ukipenda ndoa. Utaanza kuona unakaa kwa amani. Utaanza kuona ustawi. Utaanza kuona unanawiri. Kwa nini? Ndimi zako ndio vazi lako. Haleluya. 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 Kwenye maisha ya familia lazima wewe mwenyewe ufike mahali ufanye namna ya kuumba vitu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya tena. Ndio maana maneno ni ya muhimu sana. Maneno yako wewe ukiwa na maneno unayesema lazima utamke katika hali ya positive, mambo ambayo ni chanya. Lakini mazingira yanapokupa namna ya maneno mabovu, mazingira yanaogopa maneno yako. Narudia tena. Sara, mazingira yanaogopa maneno yako. Haleluya. Hakuna mtu mwoga kama mazingira. Acha nikwambie kwamba mazingira huwa ni maoga kwa kupitia maneno yako. Haleluya. Kama yakiwa ni mazingira magumu, tia neno la mazingira mazuri, kwamba mimi ni mpangaji mahali hapa, najua ya kwamba mazingira yako hivi, lakini Bwana amenikubali, amenipaka mafuta kuwa mpangaji wakati huu mahali hapa, maisha ya nyumba hii yatakuwa ni shwari. Haleluya. Haleluya. Kiwanja kinaumbwa. Amina. Kiwanja huwa, naomba nikuambie, mtu yote ambaye ana kiwanja hapa, alipozungumza kiwanja hakuwa na hela. Wangapi wananiunga mkono? Oh, haleluya, haleluya. Alipozungumza habari ya kiwanja hakuwa na pesa, lakini akasema nataka kiwanja. Akaanza kuingia kwenye process. Usimruhusu shetani akuletee mazingira kwamba hauna hela nyingi. Acha nikuambie, zungumza ya kwamba lazima niwe na kiwanja, sio kiwanja tu, nijenge na. Bwana apewe sifa. Mtoto wangu mmoja wananitiaga moyo sana. Haleluya. Anaambia mimi nitakuwa na kiwanja, lakini hana hela. Anaambia nitakuwa nini? Nitanunua kiwanja. Tena anaambia mimi sitaki kiwanja, sitaki kiwanja, nataka ninunue nyumba. Najua anamuona anasema kweli ni imani. Sitaki habari ya viwanja, habari ya kujenga, nataka nyumba. Haleluya. Na iko siku atanunua nyumba. Amina. Kwa nini? Aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Haleluya. Aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Bwana apewe sifa. Mwaka wa 2023 ukiona kwenda kufanikiwa, wacha nikuambie kwamba lazima unakwenda kufanikiwa.
Lakini ukiona ya kwamba hali ni ngumu, ukazungumza hali ni ngumu, wacha nikuambie ya kwamba itakwenda kuwa ngumu. Ukiona mtu anaonea kuchukua vifaa vyako, wacha niseme ya kwamba ingia magotini. Wakati ukipiga magoti, mwambie Bwana ya kwamba yule kadhi dhalimu kwa mwanamke yule mjane, akawa ndugu zake wamechukua mali zake, kila siku akaenda kwa hakimu wa makadhi dhalimu kumsumbua yule, kwa sababu ya usumbufu akaamua kuondoa ile mali akampa haki yake. Na wewe hata nikuambie siku ya leo, ndimi zako inakwenda kurudisha mateka yako iliyotekwa. Ndimi zako inakwenda kurudisha kile chako ambacho kimechukuliwa. Lakini ukisema ya kwamba haiwezekani, inakuwa creative kwamba haiwezekani. Ila ukisema inawezekana, wacha nikuambia kwamba Mungu anafanya yawezekane. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mathayo 12:34. Mathayo sura ya 12:34. Twende. Mathayo.
12:34.
Naam.
Mathayo 12:34.
Inasemaje?
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kusema mema mkiwa wabaya?
mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu
Maana kinywa cha mtu, mdomo ama ulimi wa mtu,
huyanena ya ujazayo moyo wake.
I say, sikia kwamba rudia tena.
Enyi wazao wa nyoka,
Enyi uzao wa nyoka,
mwawezaje kunena mema
mwawezaje kusema mambo mema lakini mkiwa wabaya?
mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu
Maana ulimi wa mtu huyanena yale ambayo moyoni mwake yamejaa.
huyanena ya ujazayo moyo wake.
Ngoja kidogo pale. Moyo wa mtu kama imejaa neno la Mungu, kama imejaa furaha, kama imejaa amani, kama imejaa upendo. Oh, Marcelina, msitoe mwanangu, usilale hivyo, nataka msikie kwa makini. Kaa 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 popa. Kama moyo wako haujajazwa neno la Mungu, haujajazwa upendo, haujajazwa amani, haujajazwa furaha, haisukumi kinywa chako kuzungumza tofauti na yaliyojaa katika moyo wako. Ukijaza chuki kwenye moyo wako, huwezi ongea habari ya upendo. Ukijaza umaskini kwenye moyo wako, huwezi ongea utajiri. Haleluya, haleluya. Mtoto mdogo anakuanga na hali moja nzuri sana, kawe ni wa kike ama ni wa kiume, yeye kazi yake ni kutambaa kidogo alafu na kusimama kutembea. Baada ya hapo anaanza kufuata, anaanza kutafuta. Haleluya, haleluya, kile ambacho Mungu aliumba ndani mwake. Kama ni habari ya kuwa ni housekeeper, anaanza kupanga vitambaa, anaanza kufagia pale nje usafi. Hujaonaga? Anaanza kujipikilisha. Wewe jua tu kwamba ni mke, ana maana kwamba atakuwa ni mke wa mtu na mama watoto baadaye. Huo sio ujinga. Haleluya. Huo sio ujinga. Na kama hata hakuna maji, hutumia mkojo wake, ili tu angalau yale maono Mungu aliyompa yasirudi nyuma. Huo sio ujinga. Amina. Kama ni wa kiume, anaanza kuchukua sengenge. Kama kuna malapa imekaa shagalabaya imekaa bayabaya pale kwao, ataanza kuchonga tena matairi.
Maana yake anakuambia kwamba mama yangu nitakwenda kuwa dereva baadaye. Kama kuna mfuniko wa ndoo plastiki, anachukua sehemu anatengeneza vizuri sana, anaanza kuleta mfuniko wa ndoo. Mnyang'anye uone na mnyang'anya maono. Yeye angalii kwamba mfuniko wa ndoo ni wa muhimu nyumbani. Yeye anaangalia umuhimu wa kile ambacho Mungu ameumba ndani mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukimzaa mtoto ambaye hajipigilishi, hajifagilishi, hajifanyi mambo aina yoyote, amekaaga tu, naomba uwe na mashaka. Mwambie Mungu, mpe mwanangu maono. Haleluya. Maana wako ambao hawapandi kwenye kochi, hawapandi dirishani, hawajipigilishi, hawatengenezi magari, hawahubiri. Ukiona Chris anahubiri, Chris anaambia baba mama yake kwamba mimi ni preacher, mimi ni mhubiri wa kimataifa. Hata ungemgonga hiyo kichwa kama ngoma ya daku, haangalii. Yeye anataja maono yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na kuna maono ya mtoto mdogo na maono ya mtu mzima. Haleluya. Anasema, enyi uzao wa nyoka, hamwezi kuongea mema wakati mioyoni mwenu mabaya yamejaa. Kwa kuwa mtu huyazungumza yale yaliyofanyaje, yaliyojaa moyoni mwake. Kama ni chuki, atatema chuki. Kama ni hali ya kutokuwa na mimi hata sipendwi, mimi hata mume wangu anipenda, mimi hata mke wangu huwa anipendi jamani, mimi hata huwa anifanyi hiki. Acha nikuambie, jaza moyoni mwako, atakusaidia Mungu, alafu inafanyika. Acha niseme hivi, Mungu ameumba ndimi zako kupindua mema. Amen. Ukiona mwanaume aleti nguo nguo, umba kwenye ulimi wako kwamba kuanzia sasa namtengeneza mume wangu, atanunulia nguo, atafanya hiki, atanunua hiki. Anza kuumba. Mungu apewe sifa. Maana wanaume wa leo nao jamani, Mungu saidia, hawakumbuki nguo za wake zao jamani. Yaani wanaume jamani, nani amewaloga? Yaani wanawake hamkumbuki nguo za waume zenu jamani. Mnakumbuka eh? Mashati mazuri, socks, sawa Doris, eh? Socks nzuri unampa baba. Unaona bwana eh? Ukiona suruali ya kale tunanunua, unajishebedua na wewe bwana, unampelekea mbaba. Ukiona shati la draft mume wako anapenda, unamletea. Hata kama hakuleteagi yeye, wewe anza. Sio Jessica. Wewe anza mama. Wewe anza. Nenda pale Tengeru uchukue yale mazungumzo yale mletee. Baba vae huyo umepelela. Usimwambie umependeza, mwambie umepelela. Geuka sana, geuka sana, geuka, geuka bwana, geuka. Hey, wow. Umekuwa handsome. Bwana asifiwe sana. Kwamba moyo wako ukiajaza hayo. Na ndio sasa hivi kuna wanaume ambao wamefia kwenye uumbaji wa vinywa vya wake zao. Wamekufa kabisa. Kabisa kabisa. Kuna wanawake ambao wamekufa kupitia vinywa vya waume zao. Kivipi? Alimtamkia mabaya tu. Na kuna pia watoto ambao wameishia kwenye hatima ya maneno ya mama zao na baba zao. Lakini sasa nikwambie kwamba jitamkie vizuri. Amina. Nenda kwenye ahadi za Mungu. Soma neno la Mungu, jaza neno la Mungu katika moyo wako. Moyo ukijaa hayo yatatema hayo. Haleluya. Mungu huwa anasemaga napenda waumini wangu, nawapenda waumini wangu, nawapenda waumini wangu. Nampenda Penaeli, nampenda Emi, nampenda Moses, nampenda David, nampenda Lazaro, nampenda Rose, nampenda, nampenda Isa, nampenda Jane, nampenda naye, nampenda. Mpaka kieleweke. Mungu apewe sifa. Nampenda Rose, nampenda, nampenda Rose, nampenda Rose. Alafu ghafla upendo unafanyaje? Alafu haiko hivi, upendo huo unasafiri.
Watu nampenda Anita. Unasikia vu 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 mpaka hapo alipo. Alafu unamvaa vu. Ukisema namchukia Evans, unasikia vu huyu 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 huyu. Hata kama yuko ofisini unasikia vu. Inaumbika. Alafu moyo wako utaanza kunijaji. Hebu liangalie. Amevaa suti la blue kwenye Krismasi. Hebu lione. Amevaa viatu kama utafikiri mabuti. Hebu lione. Hilo lipete la vizuri sana. Hebu muone hicho kipara chake. Ona hilo limdomo. Ona meno kama ugoro. Hebu lione. Hata hajanenepa hata. Hata sio mzuri. Ana anapohubiri utafikia ametumwa. Why? Hujaona gari nini? Hujaona kongamano nini? Moyo unafanyaje? Unajaa, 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 unajaa. Na hujaona ofisi ya mabati nini hapo? Kanisa gani hilo? Why? Hujaona makanisa nini? Maana yake yaliyojaa kwenye moyo nafanyaje? Ndio yanayomtoka. Mwambie tu, Karo mwanangu nakupenda. Alafu kusikia fu vu vu inamjaa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa ndugu zangu, natamani sana yale ambayo katika moyo wako yamejaa yatoke. Leo kafanye mazoezi haya. Leo kafanye mazoezi haya. Haleluya. Maana yake Yesu alikuwa neno la Mungu. Amina. Akavaa mwili Yesu. Akaja kwetu. Mungu apewe sifa. Akakaa wapi? Kwetu. Tukaanza kuwa na Yesu. Lakini ilikuwa neno la Mungu tu peke yake. Na wewe pia ulipewa upako, neema, nguvu ya uumbaji. Wakati mwingine Mungu aligaia watu wanyama majina, akamwambia Adamu, achoka. Na yeye wakatie majina. Akasema wewe utaitwa kobe. Utaitwa mamiguu mengi, utaitwa jongo. Ujongeage tu. Utaitwa mende. Kuna wapori na kuna ndani ya nyumba. Haya, wewe utaitwa ng'ombe na nyati kwa ifanya, wewe utaitwa nyati, mapembe yako yatakwenda hivi, kwenda hivi, kwenda hivi. Hivyo. Utaitwa kondoo. Akatia majina, majina. Sasa niseme hivi. Wakati unapokuwa unakuwa mdogo wewe, kuna wanyama ambao unashangaa tu automatic unafahamu jina lake. Lakini baba anaitwa nani? Yako nani baba? Baba, je, inaitwa ng'ombe. Baba, hao ni ng'ombe. Kwa nini? Ile roho ya uumbaji ndani mwako Mungu ameisaza automatically. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Kama maisha yako ni mabaya, sema maisha yangu ni mazuri katika jina la Yesu. Hiki kibanda changu hakika haitakuwa kibanda. Nitakodi frame. Haleluya. Juzi nilikuwa kule kwa Morombo kule chini, barabara ya vumbi. Kuta mtu ametoka kwenye kibanda ilikuwa pembeni, mpaka akakodisha nyumba. Akaweka matunda, akaweka mashelfu, sehemu ya matunda, sehemu ya maboga yale ya lishe. Imejaa full. Full. Alafu watu wanaingia, watu wanazunguka tu huko, wananunua, wenye kununua machungwa, wenye kununua. Na hakuna tunda ambalo hajaliweka. Nikaingia, nikanunua, nikamwambia naomba kata parachichi yako katikati. Ehe, akakata vizuri, alafu anapaka sahani. Anakata na menya vizuri, anaweka, alafu anakupa na toothpick. Naambia, je, ningekuwekea tikiti maji kipande? Nikamwambia, weka mama. Kwa akaweka meza katikati hapo. Alafu akazungusha vibenchi, lakini huko kwenye mashelfu imejaa matunda, alafu inanukia hicho chumba vizuri mpaka raha. Unajua ukichanganya harufu ya parachichi, ya tikiti maji, ya machungwa, ile maji makubwa ya 1000, maepo, nanasi, harufu inachanganya mana. Unasikia? Umeingia kwenye hali ya hewa nzuri sana. Akaniambia, hebu niambie, mama sio, ananiambia mimi nimeanza na kibanda pale, kibanda pale. Ndio nimeanziaga pale.
Nikamwambia Mungu anipe frame. Nasema hii frame wanakujaga mafundi mpaka wanakaa kule nje. Cheki maono haya. Kumbe aliumba akiwa kwenye kibanda kidogo sana. Yakajaa moyo, akajaza, akajaza, akafa akayaondoa hayo, akafanyia kazi. Nakupa homework. Nenda katoe mambo mabaya kwenye moyo wako. Kayajaze mazuri. Yule ambaye ulikuwa unamsema vibaya, ila leo kamseme mzima na yake apandacho mtu. Ukimchukia tu cheki ile mdomo lake. Cheki mamacho makubwa. Huyu baba ni katili jamani hivi. Ili hata alifai. Maneno chungu, ila ukinipenda mazuri yanaibuka. Wangapi wanaochukia watu hapa?